Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Balozi Simon Sirro amemwagiza mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa kituo cha pamoja cha forodha katika wilaya ya Buhigwe kuongeza kasi ya ujenzi wa mradi huo wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 47 ili ukamilike kwa wakati na kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Balozi Sirro ametoa maelekezo hayo wakati wa ziara yake ya kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo wilayani Buhigwe, akieleza kuwa ukikamilika mradi huo utaimarisha biashara za mipakani, kurahisisha huduma za forodha na kuchochea ukuaji wa uchumi wa mkoa wa Kigoma na taifa kwa ujumla.
Ambacho serikali yetu imewekeza fedha kiasi cha shilingi bilioni 47.184 na tumempa mkandarasi anaitwa Jengzin International ambaye ameanza kufanya kazi toka mwaka jana mwezi Julai, na mkataba wake anategemea kumalizika mwishoni mwa mwaka huu. Kama ambavyo tunaona ujenzi unaendelea vizuri, jengo lenyewe liko kwenye asilimia 51.4, lakini kazi za barabara bado ziko kwenye asilimia chini, angalau asilimia 5, lakini na ujenzi wa nyumba za watumishi ziko asilimia 30, kwa wastani wake yuko kwenye asilimia 20 ukijumlisha kazi zote ambazo anafanya.
Kituo hiki kwetu ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya mkoa, lakini kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Na niwapongeze sana TANROADS, wamefanya kazi kubwa kusimamia na wameniambia kimefikia asilimia 51. Lakini pia na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi. Ukizungumzia bilioni karibu 42 sio fedha ndogo, ni pesa nyingi. Zingeweza kupelekwa maeneo mengine, lakini zimeletwa kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo namshukuru sana. Lakini jambo kubwa, pamoja na kwamba mradi huu umefika asilimia 51, bado nimesisitiza kwamba mjenzi aongeze kasi kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika mapema, kwa sababu mradi huu unasubiriwa sana Watanzania. Kwa hiyo la kwanza ni msukumo hawa ambao tumewapa hii kazi, maana yake fedha za Watanzania ndio zinafanya hii kazi, wahakikishe kwamba wanakwenda kwa target ambayo walipewa, wanakwenda kutokana na taratibu za mkataba. Lakini la pili, pamoja na kufanya hii ziara, niwaombe sana Watanzania waje wawekeze maeneo haya. Tayari hili eneo sasa limekuwa ni eneo maarufu kwa ajili ya biashara, wenzetu visima vya mafuta, maduka makubwa, basi waje wawekeze hapa, kwa sababu tuna soko kubwa sana kwa wenzetu toka nchi jirani, Burundi, Kongo, lakini Zambia na maeneo mengine, waje wawekeze kwa sababu hii ni fursa kwa Watanzania. Lakini la tatu, nimeongea na wafanyakazi kwamba mradi huu ni wa Tanzania, wasiwe wao ndio kikwazo cha kucheleweshwa mradi. Maana wakati mwingine vijana wetu wanapopewa kazi hizi, badala ya kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizopo, wanaanza kutafuta mbinu za kuchukua, kupora baadhi ya vitu. Kwa hiyo nilikuwa na wahabarisha na kuwatahadharisha kwamba unapoiba nondo, hiyo nondo unamuibia nani? Maana hii nondo ni ya kwako, fedha ni ya kwako Mtanzania. Sasa badala ya kuendeleza huu mradi, wewe unakuja kuiba nondo. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza hayo kuwakumbusha wajibu wao kama wazalendo kulinda hii mali. Na wakiona kuna jambo linaenda ndivyo sivyo, kwa hawa wajenzi, hawa consultant, watupe taarifa tuweze kuchukua hatua. Manake wao wanasimamia tu mradi si wa kwao, na wao ni binadamu, wanaweza kuwa na mapungufu, watupe taarifa tuweze kuchukua hatua.